Mimi nikasema amepiga, ameponda, yani inaiweka KQ katika nafasi gani?
You see, mwanzo kabisa, kabla tujazungumzia nafasi ya KQ, tuzungumzie kile ambacho amekisema pale katika mazungumzo na VOA kwamba takwimu ambazo zatolewa na waandishi wa habari na kwenye mitandao na kadhalika ni takwimu ambazo zimetiliwa chumvi sana, ridiculous, anatumia jina ridiculous. Pale yaonyesha ukosefu wa taarifa ambazo mwananchi anafaa kuwa nazo, waelewa? Iwapo tu tungekuwa na taarifa kuhusiana na ziara yenyewe na gharama ya kumsafirisha rais na ujumbe wake hadi nchi ya Marekani, hatungekuwa na mjadala. Kile ambacho kinafanya Wakenya wazue maswali ni kwamba huwa ni taarifa za kisiri sana, si taarifa ambazo huwa zinawekwa wazi kwa kila mmoja kupata kuzijua. Rais akisafiri kwa kutumia hii Royal Jet kutoka kule Dubai na akitumia njia nyingine za usafiri, gani ndio itatupatia faida zaidi? Ni njia ipi itaweza kuokoa jasho la mlipa ushuru? Bila taarifa za moja kwa moja, bila ujumbe wa moja kwa moja, bila communication ambayo yafaa kutoka kwa taasisi husika na waandalizi wa ziara kama hizi, Wakenya wapate kuelewa. Wajua sasa hivi kile kinafanyika ni guesswork. Watu wanauliza, aha, iwapo mimi mwenyewe binafsi ningependa kusafiri kutoka hapa hadi kule Marekani ningetumia kiasi kipi cha pesa na kadhalika. I wish tungekuwa na taarifa ambazo ni za moja kwa moja, ielezewe sasa. Ukiangalia kutumia commercial air flights ama commercial kama KQ kwa mfano, na upande mwingine kukodisha ndege kama ile ya kifahari na kuwa nayo kule Marekani kwa juma zima, ni gani itatupatia faida zaidi? Makosa aliyofanya rais ni kutaja KQ moja kwa moja katika ile tweet yake, kwa sababu pale yeye ndiye nembo, yeye ndiye mkubwa zaidi hapa nchini, yeye ndiye aliye na mamlaka ya juu zaidi hapa nchini, yeye ndiye anafaa kuprotect taasisi zote za kiserikali, yeye ndiye afanya PR ya kwa kwanza kabisa, yeye ndiye anafaa uhusiano mwema, yeye ndiye anafaa kuwa nambari moja.
Naam. Naam.
Anaposema kwamba nilipendelea ndege ya Dubai dhidi ya KQ, sasa pale ule ujumbe unaweza kutafsiriwa kama ujumbe unaotolewa na
Alisema hoja gharama kwa sababu maalum ya gharama, si kwamba nilipendelea tu kwa sababu ati kule kuna raha ama nini, lakini akatoa hoja yake maalum akasema kilichonipelekea mimi kutumia ile ni kwa sababu gharama ambazo ningetumia katika kutumia ndege ya KQ zilikuwa zipo juu zaidi ya kutumia ile ndege nyingine.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Na kuelewa kabisa, na mwenyewe alijua kile ambacho alikimaanisha, lakini perception ni kitu ambacho ni tofauti sana. Ule ujumbe unaoutoa unaweza kutafsiriwa mara kama 100 tofauti. Unapozungumzia kuhusiana na nilisafiri hivi kwa sababu KQ ni ghali, kusema tu kwamba KQ ni ghali, hilo peke yake laweza kusababishia labda KQ kuonekana kama ni taasisi ambayo
Na ni ghali kweli ama ni ghali?
ni ghali.
Ni ghali. Wewe pia tujiulize hilo.
Ni ghali.
Ni ghali?
Wajua ile haumsafirishi raia wa kawaida.
Ni ghali.
Sio Odipo ambaye anasafiri hata kama ana hela zake. Ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Unaelewa?
Yes, sir.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na ujumbe ambao alikuwa nao pale na mwaliko aliokuwa nao ni tofauti na mfanya biashara mwingine ambaye angependa kuzuru Atlanta, Georgia.
No.
Huyu ni rais wa nchi ambaye ndege inayombebea lazima iwe ni ndege ambayo haitumiwi na abiria wengine, kwa sababu ana hafla nyingi tu, anatoka hapa anaenda kule, ndege yenyewe atulie kidogo, alafu kisha anamtoa kutoka mji fulani hadi mwingine na kadhalika. Labda pale ingekuwa ni vizuri kama nilivyotangulia mwanzo, ibainike wazi, yani iwe ni kitu ambacho chawekwa mezani, isiwe ni guesswork, Wakenya wapate kuelezewa itinerary yake president kutoka siku ya kwanza hadi ya mwisho itakuwa vipi. Upande mmoja tuna option ya kutafuta commercial flight, upande mwingine aweza kukodishiwa ndege ambayo yatosha kumbebea rais. Ipimwe tuone ni gani ambayo ni sawa kuliko nyingine.
Nafikiri nitamtetea rais hapa, manake kutajwa kwa KQ ni Wakenya walianza wakimponda rais wakisema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoenda Marekani kwenye ziara White House alitumia ndege ya KQ.
Shitera, mtetee sana rais.
Lakini ikumbukwe kwamba wakati huo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoenda Marekani, nafikiri alialikwa na Rais Trump.
Kwa Trump. No.
Nafikiri ilikuwa tu safari ya moja kwa moja hadi Washington DC. Lakini kumbuka ziara hii ya Rais William Ruto ilikuwa na maswala mengi zaidi ambayo nilikuwa nimeelezea hapo awali, maswala ya kiuchumi, miundo msingi, maswala ya kisiasa, kidiplomasia. Kwa hivyo ni maswala mengi sana manake alipofika Marekani rais alitua Atlanta na akazuru taasisi mbalimbali, Jimmy Carter Center ambayo inashughulikia maswala ya siasa na kidiplomasia na demokrasia.
Mm.
Akatoka pale akaenda King Center ambayo ina kumbukumbu zake za Martin Luther King, maswala ambayo yanashughulikia haki za kibinadamu.
Martin Luther King. Yeah.
Akatoka pale akakutana na wafanyabiashara. Kwa hivyo ni ziara ambayo ilihusisha maswala mengi sana. Tukilinganisha hii na ya Rais Uhuru ni safari mbili tofauti sana.
Mhm.
Kutoka pale rais aliweza kushuka Washington DC na akaanza ziara rasmi ya Marekani ambapo aliweza kulakiwa na mwenyeji wake Rais Joe Biden, na kumaliza shughuli hiyo alienda kwenye Congress akakutana na maseneta, akakutana na speaker wa Congress, labda kupata tu usimamizi ama utawala wa Marekani na Kenya tofauti ni gani, ni lipi tunaweza kupata kutoka kule zuri laweza tusaidia.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri ibainike wazi kwamba safari hizi ni tofauti. Kwa hivyo walianza kumponda rais ni Wakenya wenyewe wakilinganisha safari ya Rais Uhuru Kenyatta na KQ na yake ambayo ni jet ambayo.
Jamani.
Kwa hivyo safari hiyo naweza kuambia kwamba kutoka Marekani hakuna ndege ile tunaweza sema ya moja kwa moja kabisa kando na KQ ambayo inatua New York. Safari nyingi hata sisi tuliconnect, tulipita Europe, tukashuka hadi Marekani. Ni safari ya takriban saa 18. Kwa hivyo si safari unaweza sema ni ndogo.
Mhm.
Kwa hivyo unaweza imagine rais unamweka katika hiyo hustle, aende Europe, ashuke, aingie ndege ingine, ashuke labda Philadelphia, atoke Philadelphia, aingie ingine, ashuke Atlanta, na ako kwenye ziara rasmi ambayo umesema kweli ni ya kutafuta matunda.
Mm.
Nafikiri nitamtetea, ilistahili kupunguza zile hustle katika safari hiyo ya connection. Unapoteza muda mwingi sana kwa ile connecting.
Na
Nafikiri na hata taarifa ya KQ uliona juzi wametoa akisema kwamba wana upungufu wa ndege na wameweza kudhibiti safari zao.
mm.
Kwa hivyo ukiweza kuingiza rais katika hesabu hiyo, kumaanisha kwamba angepewa ndege yake hususan ya kumshughulisha katika shughuli zake, sio ati apande ndege ya kumshukisha New York, aanze tena kutafuta ndege ya kuconnect kwenda Atlanta, ashuke Atlanta atafute ndege ingine pia kumconnect kurudi DC.
Binafsi. Mm. Mm.
Amemaliza ziara yake Marekani, tena aanze kutafuta ndege ya kumshukisha New York, ndio apande ndege ya kukuja tena Nairobi. Nafikiri katika hiyo confusion yote ungekuta kwamba anapoteza siku kama 4, kumaanisha safari yake Marekani, kama mngetaka atumie mbinu hiyo mnasema.
Ni muhimu kuzifikiria kwa sababu ndio kama alivyosema Shitera kwamba malumbano haya yalianza rais alipoondoka tu.
Naam.
Nakumbuka picha hizo zikipigwa akipanda ndege kwenda na akishuka kutoka ndege ile, nafikiri kule Atlanta, yeye na Mama Rachel. Ndio sasa malumbano yakaanza, ndio watu wakaanza kutafuta ndege hii ni ya wapi.
Mm.
Baada ya taarifa zilifanywa zikiwa hapa Shitera, watu wakatuma hata inquiry kwa hiyo kampuni ya Royal Jets ambayo inasemekana ndio alikodisha ndege hiyo, wakajibiwa kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni kia cost ni hii, ndio hata watu wakajua kwamba ndege kama hiyo inabeba watu 34, ikaja kuwa total about 200 million.
Naam.
Na nafikiri ile taswira ambayo Wakenya wako nayo ni kwamba hali ilivyo hapa nchini Kenya kwa sasa, kuna matatizo mengi, gharama ya maisha iko juu, kumekuwa na madai ya ubadhirifu wa fedha kwa serikali, kulikuwa na malalamishi kuhusu pengine jinsi mambo hata mawaziri wanavyozunguka na kwenye choppers, jinsi ambavyo fedha zinatumika.
Naam. Mm.
Hata rais umezungumzia sana mambo ya austerity, watu wa live within your means.
Mm.
Tunapaswa kupunguza gharama yetu, watu wapunguze safari. Kulikuwa na circular iliyotolewa wakati mmoja, wakaambiwa ukitaka kusafiri lazima approval itoke kwa rais mwenyewe, idadi ya watu ambao wataandamana na wewe kama waziri kwenda safari ipungue. Kulikuwa na mengi hapo alisema. Halafu mambo mengine ambayo yali make things worse ni kwamba ilipoonekana hao watu walienda Marekani ni wengi aje. Ukiangalia kwa zile cutaways, unaona magavana wako pale, mnaona, so mnaanza kujiuliza hao wote Wanafanya nini huko? Nini mwapeleka? Alafu swala zima la nani aligharamia hiyo trip yao kwa huko. Ndio kuna wale ambao walijilipia. Kama tulivyo sisi wanahabari, kampuni, mashirika ambayo tunafanyia kazi iligharamia, lakini hatujui. Unajua ingekuwa inajulikana kabisa kwamba huyu alilipiwa na huyu alilipiwa. So haya yote perception sasa inaanza kuwa haya watu wameenda huko tu kuchezea hela. Kuanzia safari yenyewe, ndege ambayo ilitumika, hao watu wote wanafanya nini huko? Wamekaa huko wiki moja, sio cheap safari kama hiyo, kuzunguka kuanzia Atlanta kwenda DC. So kuna ile perception na jinsi hali ya taifa ilivyo na gharama ilivyo na fedha zinavyotumika, nafikiri ndio ilifanya mambo ikakuwa worse.
Ulipo una hoja?
Nadhani kuna masuala mawili matatu hapa ambayo yanajitokeza. Mwanzo, kuna ndege rasmi ambayo ni rais hutumia. Hiyo ndege hatujaambiwa iko katika hali gani na kwa nini haikutumika. Ndiposa Wakenya wengi wanauliza yale maswali. Marais wengi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hata Rais Ruto mwenyewe, hata Rais hayati Mwai Kibaki, hata Rais hayati Mzee Moi walikuwa wanaitumia ile ndege rasmi ya ikishuka mahali the Republic of Kenya. Na marais wengi wanatumia kuuza mashirika yao ya ndege vile. Ndiposa Wakenya wanauliza maswali mengi. Tumeweka hela nyingi sana katika KQ, mabilioni ya pesa. Lakini wakati muhimu kama huu wa kuuza ile shirika, imagine kama rais angeshuka na wameandika ile ndege the Republic of Kenya. Ile uhusiano mwema ambao taswira ambayo ingetolewa kwa jamii ya kimataifa na mashirika mengine na wale wateja ambao wangependelea kutumia KQ. Shitera amesema hapa kwamba una risk mwanzo ndiposa uvune matunda baadaye. Kama tunge risk na tuuze ili shirika la ndege la Kenya Airways, kwa sababu hutarajii kwamba Kenya Airways baada ya rais kusema kwamba ni ghali, kwamba wangesema tofauti, wangejitokeza wajitetee, manake hawataki kwenda kinyume na jinsi rais alivyosema. Na nadhani kando na mengi ambayo yamekuwa ya manufaa, ambayo yataletea taifa hili manufaa makubwa sana, hili la KQ nadhani tulijikwaa mahali fulani, kwa sababu tulikosa nafasi muhimu sana ya kuliuza hili shirika, hata kama linapata pesa ambazo hazifai kwa sasa, hata kama tuko katika madeni, tuko katika hali iliyoje, huu ulikuwa ni wakati mwema sana sisi kujiuza. Swala la pili, kuna tatizo katika KQ. Ni mbona KQ iko ghali? Ni kwa nini KQ iko ghali ikilinganishwa na mashirika mengine ya ndege?
Exactly. Si ndio nauliza hilo swali.
Kila mtu analalamika kwamba KQ iko ghali. Haya ndio masuala ambayo yanaibuka hapa. Na ingekuwa ni muhimu zaidi wahusika wakuu wajitokeze na waelezee waweze kuyashughulikia masuala haya, kama the Pride of Africa haitapoteza nafasi yake.
Asante jamani, jamani Lincoln, ninaona niko na dakika tu moja niambie.
Melody, Melody, Melody. Twazungumzia shilingi milioni 200 ambazo twateta sana kwamba rais alizitumia katika ile ziara kukodisha ile ndege. Twasahau ubadhirifu wa pesa za umma ni jambo la kila siku serikalini, iwe ni serikali kuu, iwe ni serikali za kaunti.
Naam. Naam.
Ubadhirifu waonekana kila siku.
Yes sir.
Kama tumezua maswali sasa hivi kuhusiana na hii ziara, kama tumeamka sasa na kuona kwamba pesa za umma zatumika visivyo, tusisahau kwamba hili ni jambo ambalo laonekana kila siku. Magari kama 50, 70 hivi kwa ziara moja ya rais, kutoka hapa hadi pale kwingine, ama magari yanaenda yenyewe tu, yeye hapa kule angani, atuma mahali fulani, kisha magari yako pale yanamsubiri, ndipo apelekwe katika hafla ya kitaifa ama ya kibinafsi. Magavana na msafara wao, security, sijui nini. Ubadhirifu upo kila siku, na ni vizuri kando na hii ziara ya shilingi milioni 200 ambayo tuwateta, tuangalie ripoti za kila wakati za msimamizi wa bajeti, tuone ule ubadhirifu ambao uko pale, tuone zile trainings za kutumia pesa tu, raha tu, watu wanatoka hapa Nairobi mpaka Mombasa kubarizi tu, kisha wanarejea Nairobi, mamilioni yametembea.
Walienda benchmarking lakini Lincoln.
Ndio hivyo, this day daily, kila siku, day to day, kila siku hivi.
Day to day.
Tusiangalie tu tukio moja tukasahau mengine ambayo yanatucost billions of shillings, not just millions, billions of shillings.